Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ashukuru lillah, asqi salati wa salami li rasulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abdullah wa rasulah. Waheshimiwa watukufu wa Islam, leo kwenye darsa yetu inayohusu mwezi wa Ramadhan tutazidi kuzungumzia kuhusu i'tikaf. Kama vile tulivyoahidi tangu jana kwamba i'tikaf ni ibada kubwa ambayo inatakiwa kufahamika ili kwamba Waislamu wale ambao wanatarajia na walio na nia ya kuifanya i'tikafu hii waweze kuifahamu na kuitekeleza kiusawa. Leo tutazungumzia kuhusu alhikmatu walmaqsud wa fawaidul i'tikaf. Hikma na makusudi na faida zinazopatikana katika i'tikaf. Hiyo i'tikafu kama ibada, mtu asiifanye tu kwa kutaka kuifanya huku hajui ina nafasi gani, ina kazi gani, ina faida gani katika dini yake, katika maisha yake ya kimwili, vile vile pia ya kiroho. Dhahaba alhukama ila anna min hukmi al-i'tikaf salahu alqalb. Wanawazuoni wale wenye hikma wameona kwamba miongoni mwa hikma za i'tikafu ni kule kupendeza roho, wastiqmatuhu ala tariqi sayarahu ila Allah, alafu pia na kuiweka na iwe na istiqama kwenye njia itakayompeleka mja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule mtu kuwa na istiqama, moyo wa mwanadamu kuwa na istiqama kwenye njia itakayokupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja ya hikma ya itikafu. Yaani mtu yule atakayeacha kila chake nyumbani na anakuja kulala msikitini kwa ajili ya ibada, hatoki harudi nyumbani ila yuwafanya ibada. Kwanza ile ibada inamsafisha roho yake, inamtengenezea roho yake, alafu na inaipa roho yake kuwa na msimamo utakayobaki kwenye njia itakayompeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biiqbali alaihi, kwa njia ya kumuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tarku fudhulul mubahat. Na hikma nyingine inayopatikana katika itikafu ni kuacha kuyapenda ama kuyatamani yale ulioruhusiwa. Kama hivyo Muislamu anavyoacha mambo yake yale alioruhusiwa, kulala kwenye kitanda chako, kulala nyumbani kwako, kuishi, kuwaona watoto wako, kucheza nao manyumbani, kufurahika na wake zako. Haya ni mambo ambayo kwako ni ruhusa, kwako ni wajibu kwako, lakini kwenye itikafu unayaacha. Wa tahqiqul ansi billah. Hikma nyingine katika hikma za itikafu ni kuhakikisha ama kuupeleka utu wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mwanadamu, utu wako, maadili yako ile ya ubinadamu, utu wako uzuri, kuuhakikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu katika itikafu, kila anayefanya itikafu huwa anasimamisha fikra zake zote thabiti kwenye ibada. Hufanya itikafu kufikiri nje. Kwa hiyo hata utu wako, yale mambo yako yanayokufanya wewe kuwa mtu, basi unayahakikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walishtighalu bihi wahda, na kushughulika na Mwenyezi Mungu yeye peke yake. Yaani mu'takifi hawaze mambo mengine, yuwabaki katika itikafu kufanya ibada, yuwajishughulisha na Mola wake peke yake, hashughuliki kwa lolote. Watafakuri fi tahsil ma yardi Allah. Hikma nyingine ni kwamba yule mtu ambaye yuko kwenye itikafu yuwachukua muda wake kwenye kufikiria kuhusu yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu. Atafanya nini ili afanikiwe kwenye kumridhisha Mwenyezi Mungu? Hiyo ndo fikra ya mu'takifu. Hafikiri biashara vyake, hafikiri watoto wake, yuwafikiri nifanye nini ili niweze kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni katika hikma za itikafu. Wayaqaribu ilaihi min qiraati alquran wadhikr waddua. Na katika hikma nyingine za itikafu, Ni kwamba inamkaribisha mja yule mwenye kufanya itikafu kwa Mola wake kwa kusoma Qur'ani. Kuna watu hawasome Qur'ani, ni vigumu kwake kusoma juzu nzima ya Qur'ani, sura moja tu ya Qur'ani na matatizo kwa watu kuisoma, lakini wanapokwenda kwenye itikafu unamuona mtu katika siku 10 amemaliza msahafu mzima. Kwa hiyo kuna ule ukaribu wako wewe mu'takifu na kusoma Qur'ani, kuna ukaribu wako wewe na kufanya dhikri. Kuna watu hawakai vikao vya dhikri, hakuna. Ukamwambia bwana twendeni msikitini kuna vikao vya dhikri, hakubali. Sala ya jamaa ikamalizika, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, yuwasimama aondoka, hakai dhikri. Lakini katika itikafu yuwakaa akimdhukuru Mwenyezi Mungu na kufanya tasbihati. Kwa hiyo itikafu inamkaribisha yeye na dhikri. Wa dua, na dua. Hizi ni baadhi ya hikma ambazo wanawazuoni wameziona kwenye itikafu, na hii haina shaka. Mu'takif hajali nyumbani, mu'takif anabaki yuwafikiri nifanye nini kwa kumridhisha Mola wangu. Mu'takif anajikaribisha sana na Mwenyezi Mungu kupitia kusoma Qur'ani, kufanya dhikri na kusoma dua. Mu'takif yuwabahatika kusafisha roho yake kwa yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu na kuwa na istikama ya moyo wake kwenye njia itakayomkurubisha na kumfikisha kwa Mwenyezi Mungu. Hizi ndiyo hikma kubwa sana zinazopatikana katika i'tikafu utakayoianza kwa siku zinazokuja karibuni inshallah. Wa amma al-maqsud, ama kuhusu maksudi, ni maksudi gani ama ni malengo gani unayoyalenga wewe Muislamu kwa ajili ya kufanya i'tikafu? Dhahaba al-ulama, wanawazuoni wametazama kwamba anna al-maqsud min al-i'tikaf jam'a al-qalbi bi khalwati 'anil nas, kwamba malengo ama makusudi yaliyoko kwenye kufanya itikafu ni kujumuisha nafsi yako, kujumuisha roho yako bi khalwati 'anil nas, kwa kufanya khalwa. Khalwa yani kwa kuepukana na watu, kujitenga na watu. Ndio maana mu'takif anaacha mke wake, anaacha watoto wake, anaacha biashara vyake, anaacha kila kitu chake, anakwenda msikitini awe mgeni wa Mungu, awasiliane na Mwenyezi Mungu peke yake bila kudhani wala kufikiri wala kutazama wala kuazimia jambo lingine lolote. Hii ni moja katika makusudi inayokupeleka wewe Muislamu uende msikitini kufanya itikafu. Wal iqbal ala Allah ta'ala wa tan'am bi dhikrihi wa ibadatihi. Alafu makusudio nyingine ni kule wewe kumkabili Mwenyezi Mungu, kuacha nyuma yako kila chako, kuacha nyuma yako wale wako, na ukawa wewe unamkabili Mwenyezi Mungu na ukapendezesha kwa kufanya dhikri na kufanya ibada, ukaneemeka kwa ibada na dhikri. Hizo ndiyo makusudi ya itikafu. Kuepukana na watu, unakuja msikitini kwa ajili ya Allah, na huku msikitini ukamkabili Mwenyezi Mungu kwa kufanya dhikri na kufanya ibada tofauti. Hii ndiyo makusudio, hii ndiyo shabaha, hizi ndiyo malengo ya kufanya itikafu. Hatuja itikafu ili tupige simu msikitini, hatuja itikafu kuongea biashara msikitini. Hapana, tunakuja itikafu kwa kuachana na ndugu zetu na kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumkabili yeye kwa kufanya dhikri na ibada tofauti. Sasa afaidika nini yule mwenye kufanya itikafu? Mal fawaidul i'tikaf, ni faida gani zinapatikana kwenye i'tikafu? Wafaidika nini wewe Muislamu ikiwa utafanya i'tikafu? Famin fawaidi al-i'tikaf, na miongoni mwa faida za i'tikafu, tarbiyatu nafsi ala al-ikhlas fi al-ibada wa tarku riya, ni kule mtu kuadibisha nafsi yake kwenye kuwa na ikhlasi katika kufanya ibada na kuiacha riya. Yaani mtu aliye kwenye itikafu kwa namna vile anavyojinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha ukubwa wake, kuacha utukufu wake, utajiri wake. Ulikuwa na nyumba sijui ya ghorofa, kitanda chako sijui ni cha hiki, unakuja kulala msikitini kwenye jamvi la msikiti, kwenye musalla wa msikiti. Hiyo kule kufanya hivyo kuna kupelekea wewe uadibishe nafsi yako kuwa na ikhlas. Ubosibosi unaupunguza kabisa, Kwa sababu hapo msikitini hakuna bosi, bosi peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja ya faida ya yule mwenye kufanya itikafu. Kwa hiyo aliyeingia itikafu atakapoondoka itikafu, basi yule nafsi yake itakuwa imeshaadibishwa kuwa na ikhlasi kwenye ibada na kuiacha riaa, kuacha utukufu, kuacha majivuno. Yani hujivuni tena, kwa sababu msikitini umelala kwenye tapi ya msikiti, umelala kwenye jamvi ya musalla wa msikiti. Wa min fawaidi al-i'tikaf, na pia katika faida za itikafu, atarbiyatu nafsi ala tahmili shadaid wasabr ala taa. Kuna kule kuadibisha nafsi yako kwenye kuvumilia ama kwenye kuweza shida. Wewe ni tajiri, ulikula unachotaka, umetembelea gari unayotaka, umelala katika vitanda vya sempuli na saizi unazotaka, lakini unakuja msikitini kulala kwenye tabu, kwenye shida. Kwa hiyo ukifanya zile siku 10, nafsi yako itakuwa imeshaadibishwa kwenye kustahimili, kwenye kuweza kubeba ile tabu. Nyumbani unasali dakika 2, qiyamul laili kwenye itikafu unasali masaa kama 4. Kwa hiyo mwili wako kwa kule kuzoea jitihada zile zote ulizozifanya kwenye msikiti hizo siku 10, basi mwili wako pia utafaidika kuadibishwa kwa namna hiyo. Wasabr ala taa, na kuwa na subira kwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anachokitaka Mwenyezi Mungu, yule aliyeweza kufanya itikafu sawa sawa, basi yule ataweza kusubiri, kuwa na subira kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu kwenye itikafu kirefu. Sala mnaposali rakaa 8 zinachukua kama rakaa 100 za sala zetu za kawaida manyumbani. Dhikri zafanywa kwa wingi, visomo vya Qur'ani vyafanywa kwa wingi. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa ni kigumu kwa yule mu'takif, na kule kuzoea kwake ule ugumu kutamfanya kwamba nafsi yake itakuwa imeshaadibika kuweza kuzoea magumu atakayoyakuta katika maisha yake ya kawaida. Wa min fawaid al-i'tikaf, na katika faida za i'tikaf, at-tarbiya ala takhlisi min fuduli al-kalami wa tharthara, ni kujiadibisha wewe mwenyewe binafsi na kuepukana na kuongea ongea, sababu kwenye itikafu hakuna maongezi, ni ibada kwa ibada. Sala, kisomo cha Qur'ani, dhikri, dua. Sala, kisomo cha Qur'ani, dhikri, dua. Kwa hiyo mtu atakapozoea kuishi siku 10 katika mfumo huu ambao haongei ongei hovyo, si tharthar katika siku 10, basi huyo atakapotoka kwenye itikafu atakuwa yule aishaweza kujiadibisha na kuuadibisha mdomo wake uache kuongea hovyo. Wafudhulu naum, na pia ni kujiadibisha na kuachana na kutaka kulala. Kuna watu wataka kulala kila baada ya saa nzima ataka kulala, lakini huku kwenye itikafu hakuna usingizi tena. Ukalala sana dakika 30 tu, baadaye mnaamsha kuna sala. Baada ya sala zikamalizika, mkalala sana dakika 10, mnaamsha kuna daku. Baada ya hapo kuna salatul fajr, baada ya hapo kuna adhkari, baada ya hapo kuna dua, baada ya hapo kuna salatu duha, baada ya hapo kuna adhkari, baada ya hapo kuna salatu dhuhuri. Mpaka siku 10 mtu analala dakika ndogo. Kwa hiyo katika faida ya adhkari ni kule kukupunguzia muda wako wa kulala na kukuongezea muda wako wa ibada. Wafudhulu taamu wa sharab, na pia itikafu inakupunguzia sana mapenzi ya kula na kunywa. Kuna watu wataka kula muda wote na kunywa muda wote, lakini kule kwenye itikafu kwa kule kubaki wafikiria ibada mpaka mafikiri inapunguka kwenye chakula na kinywaji. Na hii ni moja katika faida za itikafu. Wa min fawaidi al-i'tikaf, na miongoni mwa faida za itikafu kunaingia pia atarkul maasi au taqlili minha. Atarkul maasi au taqlilu minha, kuna kule kuacha maasi au kuyapunguza kabisa maasi. Kwa sababu siku 10 umepisha msikitini, hujafikiri, hujatenda maasi yoyote. Wewe na Allah, Allah na wewe msikitini siku 10. Ukiwa mwizi huibi, ukiwa wewe mchawi huchawiki, ukiwa wewe mrozi hurogi, ukiwa wewe mzinifu huzini, ukiwa wewe mlevi msikitini huku hulewi. Siku 10 kuna kusaidia wewe kuacha yale maasi. Kwa hiyo utakaporudi katika maisha yako ya kawaida, pia maasi utakuwa umeacha au utayapunguza kwa kiasi kikubwa sana. Wa min fawaidi al-i'tikaf, Na katika faida zinazopatikana kwenye i'tikaf, wa hadha akbar wa a'la, na hii ndiyo faida kubwa na iliyo juu, idrak Lailatul Qadr, ni kule kukutana na usiku wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, usiku mwenye heshima, usiku wa kudra, usiku wa kuwa, usiku wa baraka ambao ndani yake imeteremka Qur'ani, usiku ambao anausifu Mwenyezi Mungu kwamba usiku ule ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni takriban miaka 80 na kitu. Na usiku huo ni kwepesi kwa wale walioko kwenye itikaf kukutana nao na kubahatika kufanya visimamo na ibada nyingi kwenye usiku huo, kwa sababu unapatikana katika zile siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Na hii ndiyo faida kubwa sana ya itikafu, hasa kabisa kwa Waislamu wengi waenda itikafu kwa kutaka wabahatike qiyamul lail cha siku ile ya Lailatul Qadr. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya hikma zinazopatikana katika itikafu na makusudio inayofanya Muislamu kufanya itikafu na pia faida anazozipata yule aliyeingia kwenye itikafu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mimi pamoja na wewe tuwe miongoni mwa wale watakaoacha manyumba yao, vitanda vyao, wake zao, watoto wao, waume wao na kwenda kuwa wageni wa Allah katika misikiti. Atujalie Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwa wale ambao baada ya kufanya i'tikaf tutarudi manyumbani huku tuna ikhlasi, tutarudi manyumbani huku tumesazoea shida, tutarudi manyumbani huku tuna subira, tutarudi manyumbani huku tumepunguza kuongea ongea, kula kula na kulalalala. Atuwezeshe Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwa wale ambao baada ya itikafu tutapunguza au kuacha maasi, na atujalie Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwa wale ambao katika itikafu tutaweza kusimama na kudiriki Lailatul Qadr. Na atutakabalie Mwenyezi Mungu funga yetu na sala zetu na ibada zetu zote katika mwezi huu wa Ramadhan, na atusamehe madhambi yetu yote, tuwe kama watoto wadogo siku tuliozaliwa kutoka katika tumbo za mama zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa Ramadhanun karim wa Ramadhanun mubarak.